Karibu sana Biskola studioni. Na vilevile hatujakosa kuwashirikisha vijana ambao pia ni wanafunzi. Cecilia Wanyeki, mwanafunzi chuo cha kiufundi Kabete. Karibu sana Cecilia studioni.
Asante sana.
Na vilevile karibu na mimi kabisa ni Collins Kirui ambaye ni kiongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi. Karibu sana Kirui.
Asante.
Na pale mitandaoni, mtazamaji, tunakuuliza swali na swali letu la siku ni je, serikali sasa inapendekeza kuunganisha HELB, KUCCPS na ufadhili wa TVET chini ya mamlaka moja. Kwa mtazamo wako, unadhani hili litatatua changamoto za ufadhili au italeta matatizo zaidi? Ndilo swali letu la siku, na pia nitakuwa nalielekeza kwa wageni wangu hapa studioni kabla hatujazamia mjadala mzima, na nitaanza naye Mwalimu Amunga. No. Swali letu la siku ni serikali sasa inapendekeza kuunganisha HELB, KUCCPS na ufadhili wa TVET chini ya mamlaka moja. Kwa mtazamo wako, unadhani hili litakuwa likitatua changamoto za ufadhili au sasa ndo tunazalisha matatizo zaidi? Kwa kifupi tu, kila mmoja nipate kusikia maoni yenu.
Atasema kitu. Naam. Kwanza nashukuru. Nasema hii maja ya ama proposal ya serikali ya kumerge idara hizi zote pamoja ni kwa karatasi ama kwa kuangalia kwa nje tu inakaa ni nzuri na ingefaa na hivyo ndivyo nitakana iwe, lakini ukweli ni kwamba kuna mambo fiche ambayo yataanza kujitokeza hapo mbeleni na ambayo itaonyesha kwamba proposal hiyo hata haitaenda mbali.
Na ambayo tutakuwa tunajadili hata zaidi. Wacha tusikie daktari maoni yake ni gani. Unadhani kwamba huku kuunganishwa, the merging of HELB, KUCCPS na TVET funding kwa pamoja, kutakuwa kunatatua matatizo ambayo tunashuhudia ya ufadhili katika elimu ya ngazi ya juu au ni matatizo zaidi?
Asante sana. Nikiangalia hili jambo ambayo kwa wakati huu tunazungumzia Kenya mzima sababu ya ile bill iko katika bunge. Kwanza mimi nina hofu sana sababu nilikuwa kwa Presidential Working Party hii ya education na tukapeana mwelekeo vile tunavyoona vile masomo ya CBC, vile ya university, vile inaweza endelea, lakini ni kama tuliongelesha watu ambao hawakuwa na masikio, lakini sawa tu. Lakini tukiangalia vile maneno itakavyokuwa tukiunganisha hizi institutions pamoja. Number one, kwangu mimi naona kutakuwa na shida sababu level ya corruption itaenda juu, sababu ukiweka fedha zote pamoja utaona kuna watu ambao wanatafuta hiyo wakati na hiyo muda wa kupenya hapo ndio waweze kufanya hiyo institution iwe ya corruption. Sasa kama hujui mtu wewe nawe hauna lako.
Kwa hivyo kwa kifupi unasema kwamba huenda ikazalisha ufisadi zaidi.
Mingi sana, mingi sana, na pia ubinafsi pia.
Aya, wacha tusikie Skola, mtazamo wako ni upi?
Yeah.
Naendelea kuwaunga mkono daktari na Bwana Peter kwa sababu mjadala huu si mwepesi, una uzito na unaguzia maisha ya watu. Unaguzia maisha ya watu ambao hawajiwezi, au ni wanafunzi na wenye wanaofanya mjadala huu ama mawasiliano haya, wao watoto wengine hata hawasomei hapa, hata hawasomei katika vyuo ambavyo ziko hapa nchini. Nikiangalia kwa ufupi, litakuwa ukiangalia vitu kwa ground, tuseme zitakuwa tofauti tofauti sana sana sana.
Itakuwa tofauti. Sasa wacha tusikie kutoka kwa wanafunzi wenyewe kwa sababu najua ndio waathirika zaidi. Cecilia, wewe kama mwanafunzi, kwa mtazamo wako na jinsi ambavyo umekuwa ukishuhudia ufadhili wa masomo kama mwanafunzi, kwa sasa hivi unasoma kwa njia gani? Funding ya loans ama funding kwa njia gani?
Mimi personally, kuna wakati nilikuwa nasoma na funding ya loans. But sasa hivi niko Kabete, lakini siko Kabete juu ya placement ya KUCCPS, so niko na private funding. Lakini kitu naweza sema kumerge KUCCPS na HELB kwetu wanafunzi itakuwa kufanyia hiyo process itakuwa rahisi, kwa sababu kukimbia na makaratasi kila mahali kila mahali si rahisi.
Ni ngumu.
Kwetu itakuwa rahisi, lakini shida si kumerge, shida ni kuna resources za kudispatchiwa. That is the main question.
Okay.
Yeah.
Asante sana kwa hilo. Kirui, kwa mtazamo wako, najua wewe pia ni kiongozi wa wanafunzi pale chuo kikuu cha Nairobi.
Mtazamo wangu ni kwamba Merger ambayo inataka kufanyika ni kitu nzuri sana na itarahisisha kazi kwa wanafunzi. Na mimi naliunga mkono, lakini sheria ziwekwe ambazo zinafaa zifuatiliwe ili iweze kutekelezwa.
Asante. Kwa hivyo mtazamo wa Gen Z, mtazamaji unasikia almost the same, kwamba itawarahisishia kazi, kwamba kutoka kituo kimoja hadi kingine na karatasi nyingi inakuwa ni process kubwa, lakini sheria ziwekwe. Sasa wacha nisikie. Kwa mfano Kirui, unagharamia vipi masomo yako kwa sasa? Ni kwamba unapata ufadhili kutoka kwa HELB, ni familia inagharamia, au ni wewe mwenyewe unajithamini? Na je, kama unatumia hii funding ya HELB, umewahi kukumbana na kule kucheleweshwa kwa mgao huo wa fedha?
Naam, mi natumia pesa za serikali kusoma na kuna ile kigao ambayo nafaa kulipia kama household.
Okay.
Na wakati mwingine ndio pesa huchelewa lakini hufika. Naam.
Pesa huchelewa lakini hufika.
Yeah.
Kwa hivyo tutoe mfano, iwapo pesa zinachelewa, zinachelewa kwa muda gani? Ni wakati gani fedha hizo zimewahi kuchelewa kwa muda sana?
Wakati mwingine unachukua karibu miezi 2 ama 3 kabla zifike.
Na wakati huo sasa hali inakuwa vipi? Kwa sababu iwapo ndizo fedha ambazo unategemea katika majukumu ya kila siku, katika kulipa shule, una survive aje pale shuleni?
Zikichelewa kwa hali hukuwa ngumu sana. Kwa mfano, mtihani ambao tuliofanya semester iliyopita, kulikuwa na tashwishi kidogo kwa wanafunzi pale ambapo huwa wanategemea pesa za HELB ili waweze kufanya mtihani. So walipoweza kupata hiyo delay ya pesa kufika, wengine hawakuweza kufanya mtihani.
Naam, shukran sana. Mtazamaji, nikukumbushe kwamba studioni tunazidi kuangazia mswada mpya wa elimu ya juu na tuko na wageni hapa studioni ambao wanatusaidia katika kuelewa maswala mazima, lakini pia nyanjani wapo waandishi wetu wa habari ambao wanatangamana na wakazi na vilevile wadau wengine wa elimu. Na tunaelekea sasa Naivasha ambako mwanahabari mwenza Willy Dennis Njiru anaungana na wenyeji wa eneo hilo la Naivasha kwa mengi zaidi. Willy, habari za sasa, hali ikoje huko Naivasha? Hapa studioni tunaangazia mswada wa elimu ya juu na tunauliza swali, kuunganishwa kwa HELB, KUCCPS na ufadhili wa TVET kutakuwa kunatatua changamoto za ufadhili wa elimu ya juu au ndiko kutazalisha matatizo zaidi? Wakazi wanasemaje?
Asante sana mwenzangu Andrine Kilemi. Kando na mjadala wa siku ya leo, taarifa za hivi punde za baadhi ya vigogo wa ODM zimeibua msisimko mkubwa hapa. Hata pengine walidhani labda mada ambayo tulio nayo leo itaweza kubadilishwa ikawe ni siasa. Aghalabu kidogo tulikuwa tumesha tazamia kuwa na ratiba hii. Kando na yote, tumekuwa tukijadili kwa kifupi mambo haya na nitakuwa nikipasha usukani kwao ili wakaweze kunieleza mambo haya. Karibia hapa, nieleze jina lako na wewe ni mkaazi wa hapa, na unieleze kuunganishwa kwa mambo ya HELB, mambo ya TVET, mambo ya chuo kikuu KUCCPS, ikiwa itasaidia kurahisisha mambo yote ambayo yanaendelea kwa sasa.
Kwa majina mimi najulikana kama Oscar Mapesa. Mimi ni mkaaji.
Jina kamili iko kwa kitambulisho.
Oscar Mapesa. Hiyo ndio jina langu la kitambulisho. Mimi ni mkaazi wa hapa hivi Naivasha, natoka wodi ya Hell's Gate. Na mimi pale hivyo Hell's Gate, mimi ni mkaaji kwa muda mrefu sana. Yeah.
Sasa mambo, topic ya leo.
Topic ya leo hiyo ya kuunganisha KUCCPS, HELB na TVET ni jambo nzuri, mradi tu serikali iangalie kusaidia hao vijana wetu, kwa sababu hata wakiunganisha vijana wanasoma pale, wanatoka na ujuzi, lakini bado kupata kazi inakuwa ni shida.
TVET.
Lakini kuunganisha itasaidia vijana.
Kuna kitu ambacho tunasema kwa Kiingereza continuity. Tunaweza kuwa na nia ya kuanzisha kitu lakini kule kuendeleza kukue kuko na tatizo. Kuna uwezekano wa kuendeleza.
Ni kweli kabisa, kuanzisha serikali inajua kuanzisha, lakini kuendelesha hii kitu iendelee ndio ikuje ikue msaada kwa wananchi inakuwa ni shida. So tunasema kama serikali imeamua, isikuwe tu ikiamua ikianza kitu Ni kuanza tu imeanza kwa sababu wanataka labda kuna fedha zimetengwa mahali zifanye nini, zikatumike. Kama wameamua kuunganisha, waunganishe na wamaanishe kusaidia vijana wetu wa Kenya wakasaidike.
Wacha tusikie kutoka kwa dada. Nieleze jina lako, swali zima ndilo hilo tu.
Kwa majina naitwa Grace Mutonga. Mimi ni mkaaji wa huku Naivasha. Yes, nimekaa huku for now 10 years.
Endelea tu kuhusu mada ya leo.
Mada ya leo kwa kidogo iko na changamoto zake kwa sababu wengi wetu hata TVET zenyewe hatuna access yazo. Unapata TVET maybe ni kidogo kwa mji wetu na nyingi ziko mbali. Kwa hivyo watoto wetu pia ku access hizo TVET inakuwa ni ngumu. Na mambo ya kushikanisha hiyo HELB and KUCCPS kidogo mimi naona serikali inatafuta tu njia ya kutumia pesa mingi na ambazo hazitakuja kusaidia vijana. Wange decide kama ni HELB venye ilikuwa inasaidia vijana waweze kusaidiwa na hiyo HELB. At least pesa iache kukua na mchanganyiko, mtu anajua mahali atatoa hizo fedha akizihitaji.
Asante, wacha tusikie kutoka kwa mwingine hapa kwa kifupi tu ili turejeshe studio. Anza kwa jina kwanza, songa.
Okay, asante sana. Kwa jina langu ni Kimani Jenga. Mimi ni mkazi wa hapa Naivasha, mimi ni mwana biashara. Kwa mada ya leo ile ambayo serikali inataka kuunganisha TVET na KUCCPS, mimi kidogo naona si jambo ambalo ni mbaya, lakini the most important things should come first. First things first. Let us first make education accessible to all. Kama ni TVET, how many TVETs do we have? Let us first at the national level, at the constituency level, this one goes to our members of parliament. Like, how many institutions do we have per ward, per sub-county? Let us first prioritize on making education accessible to all before we can now have this major dialogue on now the finances and how we are going to support them. Yeah.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Andrine, umesikia bila shaka ni mambo muhimu hapo, na najua kwamba yashatengeneza nafasi ya wewe kuweza kuanza mada kwa kujibu yale ambayo yamesemwa kutoka upande huu. Na katika taarifa zetu za saa 7 tutakuwa tukiungana tena kidogo tukaweze kusikia maoni ya wakazi wa kutoka eneo hili ni yapi kuhusiana na taarifa zima kutoka kwa vigogo hao wa zamani wa ODM. Kama walivyosema walibanduliwa, lakini wamekaidi uamuzi huo media saa 7 hivi. Kwa sasa na kurejeshea majembe mwenzangu Andrine ili ukaweze kung'oa nanga na wenzako hapo studioni.
Asante sana Willy Dennis Njiru, bila shaka kwa kusema na wakazi hao wa mji wa Naivasha maoni tofauti, wengine wakisema kwamba kuunganishwa kwa HELB, KUCCPS na ufadhili wa TVET chini ya mamlaka moja kutakuwa kukirahisisha kazi, wengine wakitilia shaka swala hili zima au pendekezo hili la serikali. Sasa nirejeshe hapa studioni, tumesikia kutoka kwa mwanafunzi wa chuo kikuu, sasa wacha tusikie kutoka kwa mwanafunzi wa chuo cha kiufundi. Umesema kwamba awali ulikuwa ukitumia ufadhili wa serikali, lakini kwa sasa uko na private funding. Lakini najua kwamba unaelewa wale wako shuleni na ambao wanatumia public funding, jinsi ambavyo mambo yanakwenda. Kwa hivyo labda tuzungumzie changamoto miongoni mwa wanafunzi wa TVET tunapozungumzia HELB funding au vitu vingine kama hivyo, ufadhili wa masomo yao kupitia serikali, kwa sababu awali ulitumia na pia unatagusana nao sasa hivi pale shuleni, hivyo unaelewa ni changamoto zipi wanapitia.
Kwanza ndio mwanafunzi atake kutumia HELB, inamaanisha kitu moja, nyumbani kwao hakujakaa vizuri.
Okay.
Ha? Mimi niliona badala ya kukimbilia HELB tena, afadhali nifanye private funding, mwanafunzi mwingine apate hiyo chance. Lakini kuna shida kubwa cause HELB ya TVET ni kidogo kuliko ya universities. So mwanafunzi atapata hiyo school fees yake na bado atapata hii ya matumizi ingine. Shida kubwa inakuja ile wakati wa exams, wakati wa saa zingine hata huna rent, huna nini. But luckily for Kabete they consider kama we ni wa kuna wakati HELB ilichelewa sana, but wali consider and students walifanya exams zao. Luckily for Kabete. Naweza sema that's a very big milestone, but mostly wana struggle sana because of those two reasons. Ni kidogo na haifiki mapema.
Kwa hivyo pendekezo lako labda lingekuwa ni lipi kando na hili pendekezo la kuunganisha HELB, KUCCPS na ufadhili wa TVET chini ya mamlaka moja? Ungependekeza nini kama mwanafunzi wa chuo cha kiufundi? Ni kipi ambacho labda serikali ingepatia kipaumbele sasa hivi?
Sahii TVET zina grow sana, right? Tunahitaji tangible skills because Kenya ina develop, it's a developing country. Kwa TVET we have a lot of skills, tunafanya skills na materials zinahitajika sana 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 sana. So tukiangalia historia ya kuunganisha KUCCPS na HELB, okay, kuunganisha ni sawa, but hiyo step itani affect kama mwanafunzi nikiapply. After that nimeapply, it doesn't concern me. What nataka ni funds zangu zimefika ama hazijafika. Kama mmeunganisha hiyo itakuwa ni nyinyi, hiyo ni kazi yenu, but sisi tunataka funds ndio nipate materials za kujenga, materials za practical, because the moment HELB imechelewa, also shule haitapata funding enough na bado wanataka kuongezea students kwa TVET. So kitu naweza penda ni pia waangalie the funding ya TVET, waiongezee kidogo because now of the skills that tunafundishwa and the materials that are required.
Okay, shukran sana. Mwalimu, unamsikiza huyu mwanafunzi hapa na anatoa matini kweli.
Yeah. Vizuri sana.
Anazungumza kwa undani zaidi na ametaja kwamba ufadhili wa vyuo vya kiufundi ukilinganishwa na ufadhili wa vyuo vikuu ni tofauti sana. Kwa nini kuna hii disparity kati ya vyuo vikuu na vyuo vya kiufundi, na kwa mtazamo wako ni kipi ambacho kinastahili kufanywa? Kwa sababu unavyosikiza ni kwamba hii ni skills based.
Yes.
Unapata kwamba akitoka shuleni hana haja ya kwenda kutafuta kazi ofisini, anaweza hata akawa ni mwajiri wa mtu.
Yes. Asante sana, ameongea vizuri sana na hata wazungumzaji wameongea vizuri sana. Ukweli ni kwamba mambo hayo mawili, TVET na vyuo vikuu, kuna tofauti kubwa sana. TVET vile alivyosema, wao wako kazi ni mikono, kazi ya mikono yao ni ile skills, abilities zile ambazo Mungu amewapatia, na pia wanahitaji kuzijenga zikuwe juu. Naam, jambo linaloonekana kulingana hata vile anavyoongea ni kwamba shida sio kuunganisha vitu hivi. Shida ni pesa zenyewe ziko wapi na zitafika kwa wakati ufaao ama hazifiki. Iwe chuo kikuu, iwe katika TVET, mambo haya yote yanahitaji pesa, na unapata kwamba TVET Authority na hata unapoangalia katika universities ama KUCCPS, unapata kwamba wako na majukumu na malengo yao ni tofauti sana. Kwa mfano, huwezi kuweka vitu hivi viwili tu pamoja hivyo bila consider the legalities that are involved. Some of these haya mashirika, some of them are actually part of what we call acts of government, of parliament. Yani ni mashirika ambayo yameanzishwa kisheria. Huwezi tu kuyavunja tu bila kuangalia kilichosababishwa mashirika hayo kuanzishwa. HELB, it has very unique and special functions. Ukija kwa TVET Authority, very unique and specific functions ambazo zitasaidia huyu mwanafunzi wetu wa Kabete. Unapata kwamba basi unapoyaleta pamoja bila kufanya utafiti ufaao, basi kuna jambo ambalo unafanya shortcuts. Na sisi in the education sector, kama kuna kitu hatupendi sana ni mambo ya kufanya vitu shortcut, shortcut. Kujaribu tufanye tu vitu, tuunganishe haya mambo hapa haraka haraka, tufanye hii hapa, tutafanya hivi. Hapana. In all things to do with education, you need first of all even things like piloting. Unahitaji kufanya uchunguzi na investigation na kutumia researchers kama madam ambaye tumekaa naye hapa, ambao wanatakana wakae chini wafanye research ya kutosha kwamba je, tukiunganisha TVET Authority na tuunganishe KUCCPS na tuunganishe HELB, yatafaa ama haifai? What will be the legal challenges? Hasa unapata sisi wanasiasa wetu, they just sit somewhere in an office and they just decide unganisha mambo hayo mara moja twende, and they ignore the advice from specialists and professionals who are in the education sector. Hata vile anavyosema mwanafunzi wetu na wanafunzi wetu wamesema, sio tu kwamba wanahitaji tu pesa zile za funding za KUCCPS, zile tulikuwa tunaita, mimi nilipokuwa chuo kikuu tulikuwa tunaita boom. Hapana, research is very expensive. It's not just about funding the student, it's also funding that faculty, that Sijui nitahitaji kwa Kiswahili jameni. Yaani una pesa zinahitajika katika kitivo fulani cha iwe ni cha sheria, iwe ni cha technology, engineering. You need money in that funding. Government has been unable even to do it.
Yes.
These universities are underfunded already. Shida iko kule kuhusu research. You go to any department, unapata kwamba fedha hazitoshi. Now you want to take a shortcut and say hizi pesa tutoe tuweke pamoja tukue tukiwatumia wanafunzi. And you ignore the backbone ambayo sasa ilikuwa hiyo, hicho chuo kikuu kinahitaji pesa. Vile mwanafunzi wetu anavyosema, it is not about just her receiving some money. It's about the fact that she wants to find materials in the lab. Akienda kwa kile kinaitwa chumba chao cha lab, she wants to see if ni mambo ya masonry, apate tiles ziko pale, apate mwalimu yule ambaye anatakana afundishe mambo hayo ako pale na amelipwa mshahara.
Yuko pale. Naam. Naam.
It's not about just mambo ya kumpatia boom aende atumie. Hapana, it's about funding the university. So tunapata our priorities wrong. Hapo ndio shida, na nafikiri ndio wanavyojaribu kusema.
Naam. Daktari, tunavyozungumza sasa ni kweli kwamba anavyosema Mwalimu Wamunga pale kwamba universities are underfunded, na wanafunzi wenyewe wanasema mgao wa fedha pia wakati mwingine huchelewa to up to 2 months, kwamba fedha hizo hazijafika shuleni. Kwa hivyo huku kucheleweshwa kwa ufadhili wa elimu kuna athiri vipi masomo ya elimu ya juu na hususan katika vyuo vikuu, kwa sababu sasa wewe ni mhadhiri katika vyuo vikuu, kuna athiri vipi ubora wa elimu katika vyuo vikuu?
Kwanza nimesikiza wanafunzi wetu na hasa mwenye ako University of Nairobi mahali niko, na kweli fedha hukuja na uchelewa. Lakini ile jambo kubwa ni kwamba fedha zikichelewa miezi 3 inamaanisha one term, ama sitaki kutumia one term na two term, lakini inamaanisha muhula mzima, miezi 3. Huyu mwanafunzi anafaa kuingia darasani na yeye anajua vizuri sana. Ukiingia darasani different faculties ziko na vile zinafanya. Unaandika jina yako, lakini kama hujalipa fedha kawaida hauingii. Lakini walimu wengine kama mimi nakuruhusu tu kuja usome, lakini ukienda kufanya mtihani hautafanya sababu hujalipa karo, hautaweza kufanya mtihani. Lakini walimu wengine kama sisi, na sitaficha, tunakuruhusu tu wewe kuja tu usome, lakini mwisho hautafanya mtihani. Na hapo ndio changamoto kubwa sana na huzuni kubwa sana kwa mwalimu, sababu mwalimu anaona hawa wamesoma, lakini mimi mikono yangu imefungwa, siwezi. So jambo lingine, if funding ya university ikiendelea vile iko kwa sasa, kama saa hii University of Nairobi nitaongelelea hapo, walimu hawatoshi, pesa hawalipwi, na ni kweli tulikuwa tumegoma, lakini walimu unapata kuna wale viongozi wetu walienda huko wakaongea, sijui waliongea namna gani, unaambiwa utafunza ama ufunzi, utaenda ama uendi. So unaona kuliko uzunguke kila mahali unakaa tu Kwa hivyo hakuna pesa. Wanafunzi wanajipata wako shule, lakini yule mwalimu ako hapo hayuko motivated. Kwa hivyo tuko huku nje tukifanya vitu zingine. Kama mimi ni mwanabiashara, niko huku nje nafanya biashara, mimi pia ni mwanasiasa, niko huku nje nikifanya siasa, lakini wakati niko na klasi yangu either tunafanya online ama physical. Na kuna shida kubwa sana ambayo ilikuweko wakati the former vice chancellor alikuweko. First years na second years walikuwa wanasoma online. Sasa kijana ametoka high school akuje asome online, ule kijana wangu namwangalia naona anapenda tu kucheza PlayStation, alafu namwambia akuje hiyo. Unaona hiyo sasa, hiyo ni scam. Na ni sababu kulikuwa na issue, student walikuwa wanataka kugoma. Wale walikuwaga wanawekwa shule ni hata saa hii lakini tunaenda tukibadilisha kidogo kidogo, ni third year na fourth year. Sababu hao hawana haja ya kugoma sana. Wako sasa wako settled, wanaangalia maisha juu. Kwa hivyo unaona kuna shida mingi sana. Ile shida pia iliingia university na ndio maana iko underfunded. Wale watu walikaa chini waka abolish kitu tunaita parallel program. Na hiyo parallel program ndio ilikuwa ina fund A lot of activities kule university. Lakini wakati imetolewa, funds za HELB hazikuji on time, na pia other donors ambao wana support wanafunzi hawafanyi on time, then you find kuna shida mingi sana. And no wonder you see University of Nairobi, I call it the University of Nairobi, Kirui anajua. Tunajigamba tuko the University of Nairobi, na ndio ilikuwa inaongoza mambo ya research, utafiti, mambo mingi, mambo mingi. Lakini ukiangalia, like now we have the first space ilienda juu. Space ya kwanza Kenya mzima, East Africa, Africa iko juu, inafanya utafiti kuja, itakuja kutuletea now report. Lakini shida iko, space iko huko juu. We need funding for now to continue with our waandiri wenzangu na lecturers ndio wajue research imefika namna gani.
Naam.
Hakuna pesa. Kwa hivyo we need money not only ya mwanafunzi, we need money ya walimu, we need money ya kulipa mastima, we need money ya lab, we need money ya maktaba, library, we need money ya kuequip our kitchen, sababu ukienda kula wanakula unapata chakula ni kidogo.
Naam. Yes. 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 Yes.
Unaona? Kwa hivyo kuna shida mingi sana. No wonder now tunasomesha gangs. Sababu ni watu wamesoma, wametoka hapa nje, hawana pesa, hawana kazi.
Na ndio maana
Na unajua hata kuna shida ingine imetokea, my sister.
Naam.
Tunasema sasa tulete a lot of expertise kutoka China. Sasa hiyo nayo ukiangalia wanafunzi wetu wanakuuliza, na sasa sisi tutapelekwa Singapore ama China? Unaona kuna mambo mengi ambayo inatatiza wanafunzi. Tunawaweka uoga, hawana imani na vile tunawaambia. Na unajua ukifunza mtoto unamwambia utapata kazi, utaenda TV47 uajiriwe,
Na pia
Naam.
utaenda sijui wapi, lakini akija hapa, sababu hatukuwa na nafasi ya kumsomesha vizuri, hata kamera yenyewe ashiki vizuri, ashiki vile ina, sababu kule tulifanya theory, unamuonesha hapa inashikwa hivi, lakini lazima ashike mwenyewe.
Naam. Ajui hata ina. Yes. Naam.
Unaona? Kwa hivyo kuna I feel sad. I feel sad sababu nikiangalia wanafunzi wangu, the truth of the matter is, na wasinisikiza sana, sana saa hii. The truth of the matter is, hapa nje mambo ni tofauti.
Kwa ground mambo ni tofauti.
Kwa Kirui ni ukweli, mambo ni tofauti. Wanafunzi wanalala njaa, wanafunzi wafanye mitihani.
Yes. Yes.
4 years amefanya, lakini hatafanya mtihani, lakini marks hakuna.
Max hakuna. Naam.
Na ndio maana unaona pia wanatumika vibaya.
Naam.
Ni kweli.
Unaona kuna marks for sex, sex marks, hizo vitu zote hata sitakai kuzisikia sababu ni mbaya sana.
Yes.
Haya, wacha tusikie kutoka kwa Scholar. Scholar ni mshauri wa ukuaji wa taaluma na vilevile TVET specialist. Unaposikiza mazungumzo haya yote na jinsi ya mapendekezo ya serikali yanaonekana kuunganisha HELB, KUCCPS na ufadhili wa TVET chini ya mamlaka moja, unadhani kwamba kuunganishwa huku kunaweza kuwa na hatari yoyote, na hususan katika vyuo vya kiufundi? Tayari vyuo vya kiufundi havipokei mgao wa fedha ulio sawa na vyuo vikuu. Kwa hivyo iwapo tutapitisha pendekezo hili kwamba now we are merging all this into one, ni dangers gani ambazo sasa zinakodolea TVET macho?
La kwanza ni kuungana na venye Bwana Peter alisema act. Kuna TVET Basic Act. Na kwa hiyo act hiyo nilituma TVET Authority iweze kuundwa. Na hiyo ni kwa sababu ya zile vitu gaps ambazo zilikuwa hapo awali. Tukiunganisha ni kumaanisha lazima tena tubadilishe sheria. As it is, TVET ina receive a lot of funding kutoka nchi za nje. First world, third, first world, Germany, Switzerland, Canada, au Finland, au ndio wanaleta pesa kwa TVET. So hakuna vile sheria, hakuna venye government hizi za nchi za nje zinaangalia mswala mwingine na kusema tuweke pesa wapi kwa TVET. Ni kumaanisha kwao washaona kuna gap. So wacha walete hiyo funding Kenya, ambao wanajua Kenya watu wana bidii, vyuo vikuu vya TVET zinaweza endelea kuwa na skill set ambazo watu wanaendelea kupata, ambao ni ujuzi wa vitendo, zinaendelea kung'aa. Already tuko na M-Pesa na zinginezo, sitaweza kutaja. Viwanda vyetu saa hii ziko na mashine, zingine zina, zingine hazina. Courtesy of the same funding. So tukiweza kuunganisha hizi vitu zote, tunaambia serikali kuna gap, na hii gap ni kubwa. Juzi National Polytechnics zimeongezeka.
Kwa nini? Kwa sababu hakuna mwanafunzi ambaye anasikia hataki kwenda National Polytechnic, na National Polytechnic zimeanza kuoffer all the way kutoka certificate. Yet kuna vocational training centers ambazo zinaofa nini? Certificate peke yake. So kwa nini wanaongeza National Polytechnics yet wanasema TVET zetu hazifanyi? In fact wanafaa kuendelea kuboost, kwa sababu tukiangalia hata na matokeo right from yenye imepita ya 2025, watu wengi wanaenda wapi? Kwa TVET. Na the fact that we are tunaenda Singapore, amesema tunaenda Singapore. Tutaenda Singapore kama hatuna ujuzi. Ni kumaanisha ujuzi ambao inaendelea kurekebishwa na endelea kusisitiziwa katika TVET. Tukiangalia university, venye amesema vizuri sana, hao wanafunzi wanatoka na theory.
Yes.
Skill set inapatikana wapi? TVET. Mimi nikiangalia kama engineer, mimi naambianga engineer, wewe somea engineering, pata engineering yako, kuwa member Engineers Board of Kenya, lakini usilenge TVET. Huu fundi ambaye unasema ni fundi, ukienda kwa ground, hii kazi ya fundi utashindwa kufanya na utakuwa unamlipa afanye. Kuingia TVET kidogo, jifunze chenye huu fundi anafanya, ndio ukuwe na hands skills, na ambao hiyo ndio inaangaliwa kwa sasa. Ukiangalia hata venye interview zetu wamesema venye wanapenda TV47, utaambiwa tuma video ya venye unafanya, makaratasi iko, lakini unafanya kazi yako aje? Kama ni programming, unapewa mashine una program. Kama ni ufundi unaambiwa fanya. So tumetoka kwa theory mpaka skill set yenye unafanya na kazi na mikono wako.
Exactly. Asante sana Skola kwa hilo. Mtazamaji, tunazidi kuangazia elimu ya juu. Tunao wawakilishi kutoka vyuo vya kiufundi na vilevile vyuo vikuu hapa studioni, na pia kule nyanjani, mtazamaji, waandishi wetu wa habari wanazidi kusema na wananchi kuhusiana na mfumo huu mpya au mswada huu mpya wa elimu ya juu. Na sasa tuelekee katika kaunti ya Kisumu, Machakos na Murang'a, lakini tuanze na Kisumu kwanza, ambako mwandishi wetu wa habari Laban Shikokoti anasema na wananchi kuhusiana na swala hili zima, ambapo tunauliza serikali sasa inapendekeza kuunganisha HELB, KUCCPS na ufadhili wa TVET chini ya mamlaka moja, na swali letu ni je, hili litakuwa likitatua changamoto za ufadhili au basi itakuwa ikileta matatizo zaidi? Shikokoti.
Na bila shaka nipo katika jiji kuu la Kisumu tukiwa tunaangazia mswada mpya wa elimu ya juu. Hapa nina baadhi ya wakazi katika kaunti hii ya Kisumu akiwa wanaeleza iwapo serikali imeipa kipaumbele elimu katika taasisi za kiufundi yani TVET. Ndugu, tuanze tu kwa jina lako, unaitwa nani, na tueleze iwapo serikali imezipa kipaumbele hizi taasisi.
Yes, okay. My name is Clinton, na ningependa kusupport that the government is really supporting TVET in that if you look at the capitation for TVET, they're giving TVET more attention and more money. For example, TVET offer skilled labor and compared to university. University, most of the university do research, and you find that nowadays in universities, there's no money for research. But if you go back to TVET, they do a lot of skill, skill, skill. For example, furniture, plumbing. Now, most of the youths that are going to TVET to learn those skills. And from my concern is that our research in university is dwindling. How can the government improve the funds for research in universities so that we can have, let's say, a good result from researchers? Thank you.
Ukishazungumzia masuala ya fedha, serikali imesema kwamba ama ina mpango wa kuweza kujumuisha zile taasisi za fedha ambazo hufadhili masomo, kwa mfano kuna HELB alafu kuna KUCCPS, ziwe chini ya mamlaka moja. Je, unaona kwamba hili wazo litawapa vijana msukumo wa kuingia katika hivi vyuo ama taasisi za kiufundi, ama itakuwa bado tu ni second option?
Okay, let me say it's a good idea. Actually, it's a good idea. But for idea to materialize, we must have transparency. When we integrate this system as one, we must have transparency from the first to down. Apart from transparency, we must have equality. If you integrate HELB, TVET and KUCCPS, let's say if when you want to apply for those, tunataka kuona kila mtu anapata share yake, apate share yake mzuri, then corruption iishe. Ikuwe something that is efficiency. If I apply today, sitaki kuenda inachukua 21 days, inachukua nini, wengine wapate, wengine wapate. And pia I think it's a good idea it cut funds. So we are using a lot of funds. Imagine we have HELB, we have KUCCPS, then we have TVET. All of them are being run by funds. So we have to trim down the workforce. When you trim down the workforce, we're having few people and we're having a lot of money for the students who can at least use the money to do something useful to this country and to help this country after their learning period.
Okay.
Asante sana kwa kauli hiyo. Ndugu, hebu jiongea tu karibu, tuanze tu kwa jina lako na utueleze iwapo unahisi kwamba serikali imeipa kipaumbele hizi taasisi za kiufundi, yani TVET.
Okay, kwa majina naitwa Flavian Katambani. Kwanza kabisa naweza sema ya kwamba serikali kwa upande mwingine kuna vile wanaegemea ambapo hizi vyuo za ufundi kama hizi polytechnics wingi wao kabisa unaweza pata kwamba wanakuwa na maandamano. It means ya kwamba haya maandamano wakati wanakuwa nayo ni kwamba serikali haijawapa kipaumbele ama kuna vitu ambavyo hawaleti pale pale kwa shule kama zile materials ambazo mwenzangu alizungumzia ambazo bado zinakuwa ni kidogo kwa zile vyuo. Ndio maana zinaleta zile maandamano tunasikia kila wakati, tunasikia mara hii polytechnic imeenda maandamano, mara kwa ajili kitu fulani na zingine mingi sana.
Je, wazo la serikali kujumuisha taasisi ambazo zinafadhili elimu kuwa chini ya mamlaka moja, unahisi kwamba litasaidia vijana kujiunga na hizi taasisi za kiufundi ama bado litakuwa ni chaguo la pili, yani second option?
Kwanza kabisa kitu ambacho tunaweza anza kufanya ndio sasa hata kama watachukua kila mamlaka waweke kwa one umbrella in short, lazima tutoe kitu ambacho kinaitwa corruption. Ufisadi. Tukishang'oa ufisadi kwa hizi system zote, tutoe ufisadi, then hata kama tutachukua zile fedha tuweke kwa nini moja ambayo hao ndio wanashughulikia, hiyo ndio inaweza saidia, ambapo utapata yule mwenye amepata grade ya juu na yule mwenye amepata grade ya chini, wote wanaweza kuwa na nafasi ya kujiunga kwa zile taasisi.
Naam, asante sana. Na bila shaka kama ulivyoona, hizo ni kauli za wakazi katika kaunti hii ya Kisumu akiwa anazungumzia tu kuhusu mswada mpya wa elimu ya juu. Nikiwa Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti, kwako Kilemi.
Asante sana Laban Shikokoti, mtazamaji kutoka Kisumu. Tuelekee Machakos sasa, tuungane naye mwandishi wetu wa habari Nicholas Mbai ambaye pia amesema na wakazi wa mji huo kuhusiana na mada yetu ya siku. Mbai.
Naam, shukran sana mwenzangu na kupata vizuri kutoka hapa katika kaunti ya Machakos. Kwa leo tumebahatika kufika eneo la Mlolongo na katika mada kuu ambayo tunazungumzia siku ya leo kuhusiana na elimu ya vyuo vya kiufundi na vile vile vyuo vya juu na mpango mpya wa serikali katika elimu hii kuhakikisha kwamba mtihani yote inakuwa kwamba inatoka katika kitengo kimoja pamoja na ufadhili wa elimu hii. Je, utavutia zaidi wanafunzi kuweza kujiunga na vyuo vya kiufundi au vyuo vikuu nchini? Ni swali ambalo tunalizungumzia siku ya leo na nimefika katika chuo cha Arizona College ama Arizona International College kuzungumza na mwalimu mkuu wao. Wamekuwa katika sekta hii hususan kwenye sekta ya vyuo vya anuai vya kibinafsi. Je, maoni yao ni yapi kuhusiana na swala nzima hili ambalo endelea kwa sasa katika taifa la Kenya? Na huyo hapa mwalimu mkuu.
My name is Alex Musangi, the principal, Arizona International College. The new model is actually good, but we still have some reservations, and as well, we still have some questions maybe for the government to help us answer as the private TVETs, because the new model is so much centered on the public, or rather the civil servant control. But now here comes the private TVETs, which have not been following the public way and the university placement model. Now we still have a few questions that we really need to have the government respond, because, for example, about the centralized placement model. Now here comes a question. Is it for the public TVETs or the private TVETs are also included? We've seen previously a certain percentage, because the government proceeds to university all students who attained a grade of C+. And the students who didn't attain the grade of C+ are now forwarded to public TVETs. They are funded while at the public TVETs, but now the private TVETs remain, we have to advertise, we have to sell ourselves so that we get these students. How about the new model?
Are we going to still receive these students? Because I also understand that so many students do not proceed to public colleges and public universities. They choose the private way. But now the question is, are we going to be controlled the same way the other institutions are controlled, that is the public institutions? Are we going to have ourselves coming up with that exam, or we be guided by one examining body? Then automatically I know that it is going to draw so many students to the public and the private TVETs because of the practical skills. A comparison between Kenya and China, we find that China is so much practical in terms of their studies, and it is a good move if we implement that as Kenya.
Naam, yamekuwa ni mazungumzo wakitoa hisia mseto kuhusiana na swala nzima hilo la elimu, mapendekezo hayo mapya. Wengi wakihisi kwamba bado vyuo vya kibinafsi ama vyuo anuai bado ipo safari ndefu ikifikia kwamba kuweza kupata ufadhili wa serikali na masuala mengine kama haya, akiibua maswali mengi pale kuhusiana na swala nzima, je, itakuwaje katika siku za ambazo zinakuja? Mimi ni Nicholas Mbai kwenu studio kwa matangazo zaidi.
Asante sana Nicholas Mbai. Mtazamaji, tusanzuke hadi Murang'a, huko pia tusikie kauli ni zipi.
Naam, shukran sana Andrine Kilemi ukiwa kwenye studio. Na hii leo katika mada kuhusu mswada mpya wa elimu ya juu, ningependa kuweza kuwashirikisha wakazi hapa kaunti ya Murang'a ili waweze kutupea hisia zao, ama wanaona kuwa serikali ikiwa imevipa kipaumbele vyuo vya TVET na haswa pendekezo la kuhakikisha kuwa kumekuwa na mamlaka moja ambayo inaangalia ufadhili wa masomo na vile vile mtaala wa elimu katika shule za kiufundi au TVET na vile vile vyuo vikuu ama universities, utasaidia kuondoa changamoto haswa katika ufadhili wa masomo. Niweze kuwashirikisha wakazi. Simamia hapa, tuanze kwa jina. Kwa kifupi tuelezee wewe unaona pendekezo hili la kuwa na mamlaka moja itasaidia kuondoa changamoto ambazo zimekuwepo.
Kwa jina naitwa King'ori Mwaura kutoka eneo la Murang'a, Kimorori. Na mimi kwa upande wangu, kwanza nashukuru mwanzo kwamba kuna shule za TVET. Ya pili, universities pia zimekuwa zikiendelea vizuri. Jambo linalokuwa ngumu kwa wakati huu ni vijana wengi wenye wamekosa ufadhili kamili wa kuenda universities, wanashindwa kuendelea na masomo kwa njia zingine mbadala. Kwa hivyo TVET zikipatiwa nafasi sawasawa na universities, itakuwa rahisi kijana hata pale kwa mashinani kuingia TVET akijua mtihani utakuwa sawa, pia grading zitakuwa pamoja kama za universities, na mtu anaweza anza kwa kiwango cha chini cha certificate, aende diploma, aende degree. Kwa hivyo mi na support nikisema pia tutasaidia vijana wengi kukubali pia kusoma. Asante.
Niweze kumshirikisha mkazi mwingine. Tuanze kwa jina, ukisimamia hapa, tuanze kwa jina, songea hapa. Tuanze kwa jina, tuambie wewe maoni yako ni yapi? Ufadhili huu chini ya mamlaka moja, ukitazama pale, utaondoa changamoto ambazo zimekuwepo katika ufadhili wa masomo ama elimu ya juu.
Naitwa Joyce Kimani, na if hiyo funding yote inaweza ikawekwa pamoja, naona inaweza ikaondoa changamoto katika elimu ya juu, especially because wenye wanaenda TVETs wanaona ni kama hawakupata grade nzuri sana ya kuweza kuendelea na masomo hadi university. But sasa ikiwekwa pamoja, it means it will be in one basket and it will bring some sort of unity and wanafunzi wote, either umepata grade ya kwenda mpaka university ama umepata grade 2 ya kupata skills. And as we know, TVETs, they are doing a very good job kwa sababu unapata skills zenye zinahitajika in the job market today.
Pengine unaona kama hili litasaidia vijana wengi waweze kukumbatia elimu ya ndani ya TVET, tukijua kwa sasa si vijana wengi wamekumbatia TVET.
Absolutely, kwa sababu there will be unity, so that means hakutakuwa hakuna wenye wataona kama wako juu zaidi ya wengine, they will be equal. Na mwanafunzi yeyote kwanza akisikia kuna funding ataweza pia kutia bidii kwa masomo yake, aende either university ama aende kwa TVET. And as we know, skills ndizo zinahitajika sana sana in the world today. Thank you.
Nimalizie na mkazi wa mwisho ambaye ni mzazi. Pengine wewe unaona kuweka ufadhili wa masomo ya TVET na vyuo vikuu chini ya mamlaka moja utasaidia vijana wengi kukumbatia vyuo vya TVET?
Kwa majina naitwa Simon Karaja. Vile nimeonelea kuhusiana na mambo inahusiana na TVET, kama mtihani wenye ambao ulifanywa last year wa form 4, inaonekana vijana wengi ama wanafunzi wengi waliweza kuanguka kwa ule mtihani, lakini sikumaanisha tio ndio mwisho wao. TVET ndio ufufuo wa maisha yao. Wakijiunga na TVET ni wataweza kuwa na skill nyingi zenye ambazo zitaweza kuwasaidia katika maisha yao. Hata zaidi wasije wakajilaumu juu hata wale ambao wameenda university, hata wao wameenda university na wenye ambao wako kwa TVET, ukijimudu zaidi kama mtoto ama mwanafunzi upate certificate uingie kwa diploma, hatimaye utatimiza mambo inahusiana na degree. Kwa hivyo ningehimiza watoto ama wanafunzi wenye ambao hawakupata ile grade ambayo inaweza kuwezesha waende university, wasife moyo. Serikali iko na mpango mzuri wa TVET, wajiunge na TVET kama yenye ambayo iko pale Maragua MTTI, waweze kuingia kwa wingi. Asante sana, nawahimiza kwa wingi sana.
Kwa hivyo wewe unaunga mkono mswada mpya wa elimu ya juu katika TVET na vyuo vya university?
Naunga mkono tu. Asante, shukrani.
Asante sana. Hayo ni baadhi ya maoni ama hisia za wakazi kutoka hapa kaunti ya Murang'a, wengi wakionekana kuunga mkono mabadiliko ama mswada mpya wa elimu ya juu ambao utahakikisha kuwa ufadhili wa masomo umeweza kuwekwa chini ya mamlaka moja. Kwa niaba ya mpiga picha na kwa niaba ya runinga ya TV47 nikiwa hapa eneo bunge la Maragua, kaunti ya Murang'a, jina langu ni Robert Gakure, nikiweza kuregesha usukani kwako Andrine Kilemi.
Naam, asante sana Robert Gakure, mwandishi wetu wa habari huyo kutoka gatuzi la Murang'a, hapo akizungumza tu na baadhi ya wananchi kuhusiana na mada yetu hii leo, ambapo tunazungumzia swala zima la mswada mpya wa elimu ya juu. Mtazamaji, tunazidi tu kupokea baadhi ya maoni kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kumbuka kuna lile swali ambalo tulikuwa tumeliuliza mitandaoni na sasa naona jumbe zenu zinazidi kuingia. Tuangazie mtandao wetu wa Facebook mwanzo kabisa. Aha, Facebook naona jumbe zinazidi kuingia. Tuliuliza serikali inapendekeza kuunganisha HELB, KUCCPS na ufadhili wa TVET chini ya mamlaka moja, na swali letu ni je, hili litakuwa likitatua changamoto za ufadhili au italeta matatizo zaidi? Huyu ni Kevin Mutua anasema it can solve funding gaps kama processes zitakuwa digital na efficient, otherwise students wataendelea kuteseka. Ni maoni yake Kevin Mutua kwenye mtandao wa Facebook. Tupate mwingine hapa. Daniel Kiprop anasema if it reduces duplication na favoritism then ni step in the right direction. Huyo ni Kiprop kwenye mtandao wa Facebook. Sharon Achieng anasema problem si kuunganisha, ni implementation. Kenya tunapanga vizuri lakini execution ndiyo shida. Nadhani maoni yake ni kama yako eh? Masi Wamboi anasema if it creates one clear pathway from placement to funding, it will simplify things for students. Ni Masi Wamboi akijibu swali letu hapo kwenye mtandao wa Facebook. Hassan Mwangi anasema students wanahitaji timely disbursement, sio systems mpya kila saa. Kama itadelay pesa basi haitasaidia. Wacha tuone mtandao mwingine, mtandao wa X wanasemaje kule. At Campus Plug anasema problem sio structure, ni delays. Kama pesa bado itachelewa, nothing changes. Aha, mtandao wa X ndo maoni. Huyu ni Njeri Speaks anasema centralizing funding could reduce loopholes but serikali lazima iwe transparent. Kwa hivyo kuna kitu kimoja ambacho kinazidi kujitokeza hapa, transparency. Anasema at Otieno Live anasema this might help TVET students feel equal to university students. That's a good move. Sijui kama ni kweli. Hebu tusikie Cecilia unasemaje? This might help TVET students feel equal to university students. Kuna kitu kama hicho?
Lakini unajua kwa TVET we are not looking for equality. We are looking for resources, we are looking for skills. By the way, kuna misconception moja ati mtu akienda TVET amefail. Mtu akienda TVET ni juu anataka those skills, hizo tangible skills.
Kwa mfano tuzungumzie wewe binafsi, unafanya civil engineering.
Yeye anafanya civil.
Kozi ambayo wengi wataiangalia kama kozi ya wanaume. Sio?
Kweli.
Ulipendelea vipi kufanya kozi hii?
Kama tuseme kuwa firstborn kwa nyumba.
Napenda vitu zinani challenge na ku make impact kwa society. Unaona kama Kenya ina develop, I want to be part of that. So ndio maana nikaamua wacha nichukue civil, wacha tujenge Kenya. Nikiangalia mabarabara, nikiangalia nini, najua kwamba yes, I was part of this. Sisemi courses zingine ni mbaya, kila course iko na umuhimu wake. Kila course, na uzuri wa Kabete tuko na courses nyingi, over 60 courses. But civil engineering and the development of Kenya, yeah, ndio maana ilipelekana hivyo.
Asante sana. Scholar, kwenye mitandao hapa unasikia maoni, wengi wanasema it is a good idea but serikali inastahili itafute mikakati, serikali inastahili iwe transparent. Ni nini hiki ambacho serikali, kwa sababu ni kana kwamba Wakenya sasa hawana imani na chochote, kwa sababu tunaposema kwamba will merge HELB, KUCCPS na TVET funding, sasa nani atakuwa anajukumika wakati ambapo iko chini ya mamlaka moja?
Nasikia maoni yao na ninahuzunika kwa sababu huyo ndio ukweli. Nao ni ma under 18, wacha niwaite under 18 au ma fresh 18. Na wakishaanza kuwa na hayo mafikra, by the time wanafika 28, sijui itakuwa wapi kama serikali ama mawazo yao kwa serikali. Kuunganisha zote, nimekubaliana na wao, si shida. Shida ni implementation. Na implementation kwa sababu gani? Kutoka umeanza kuplesiwa na KUCCPS. KUCCPS just had their first national conference 2 weeks ago. And being the first since independence inamaanisha nini? Umuhimu wa KUCCPS katika nchini umeanza kuonekana. Na umeanza kuonekana kwa sababu kila mtu ameweza kuelewa taaluma ambao unachukua inakuathiri maisha yako yote. Ukiweza kupata taaluma yako kwa hakika na kwa kisasa, inaweza kuendeleza maisha yako na itakuwa rahisi. Sasa si kuplesiwa na KUCCPS pekee. Sasa tena pesa inaingilia ambayo ni HELB. So hapo kuna vitu mbili. So unataka kuaffect mtu binafsi kutoka taaluma yake, alafu tena uende kuingililia pesa. Then pale mbele KUCCPS ikishamaliza kazi yake ambayo ni placement, na placement imeshaingia, HELB haiachani na mtu akiwa tu shule. KUCCPS inamalizana tu na wewe ukishaingia shule, na inakusaidia kwa sababu ina offer pia career guidance kabla uweze kuingia shuleni. HELB inakufuata mpaka umalize loan. So tukianza kuunganisha hizi vitu zote, na tumeweka tena TVET. Tukianza kuunganisha vitu, kila institution iko na jukumu lake, lakini kwa tukiunganisha, nani atakuwa anakimbia na hizi jukumu zote?
Na hilo ndilo swali.
Ni KUCCPS itakuwa inakufuata mpaka ulipe, ama ni HELB itakuwa inakufuata mpaka ulipe? Jambo la pili ni hizo vitu za funding na kila kitu. HELB ikisimama sasa inasema tutakupatia pesa ABCD. Kuna kulingana na venye wanapatiana pesa, vile uliweza kuandika details zenye ambazo ulipatiana KUCCPS na details zenye ulipatiana HELB wanaungishana. Hiyo ni kitu yenye wanafunzi hawaangalii. Sasa watakuwa wanaingishana details gani? Wanalingishana details gani? Yet it's the same thing. Meaning nikikuwa favored kwa one system, nitakuwa favored along. Nikikuwa misfavored kwa one system, nitakuwa misfavored along. Meaning naweza misplacewa vibaya KUCCPS, ni sawa. Lakini nikifika kwa HELB nipatiwe pesa zote. Sasa ikikuwa ni kikundi kimoja, nitakuwa nimesaidika wapi? Either kutakuwa na more disadvantaged people or more privileged people. Jambo la pili, TVET na universities ni tofauti. Currently tuko na universities fund. Hii universities fund, I'm looking forward kusikia TVET fund. Juu already yote na ni kikuo kingine. Na hizi universities fund inasaidia venye aliweza kusema utafiti ni very expensive. So kama universities fund inasaidia, na universities fund ikifund mtu, ina fund mtu kulingana na zile shida ako nazo na kulingana na zile taaluma ambazo anataka kuendeleza. Sasa TVET fund, tuulize serikali iko wapi? Hata kabla waunganishe. Yet TVET fund umesikia hata kwa waliokuwa wakisema TVET, wanafunzi wa TVET ndio wengi zaidi. Na si kumaanisha kulingana hata CBE venye tunaendelea, watu wengi itakuwa ni zile vitu ambazo zinaweza fanya. The other thing, TVET imeweza kubadilisha sasa, tumeweza kutoka vitu from the theory tumeweza kuingia modularized, which imeandikwa sana na PS. So ni kumaanisha hii modularized unahitaji hata pesa mingi zaidi. Ni kweli unafunzwa kidogo kidogo ukiendelea kufanya kazi na ukiendelea kuinua skill yako. Sasa tukiunganisha tena CBE inakuja, tunaenda mbele, tunaenda mbele ama tuenda nyuma kama nchi.
Kirui, hata tunapozungumzia mswada mpya wa elimu ya juu, labda ni mabadiliko gani ambayo yanastahili yafanywe ili kuhakikisha hakuna mwanafunzi anayebaki nyuma, na hususan wanafunzi walio na mahitaji maalum, kwa sababu pale UoN wewe ni kiongozi wa wanafunzi na hususan wanafunzi walio na mahitaji maalum. Labda sasa tuzungumzie hawa wanafunzi walio vyuoni na ambao wana mahitaji maalum.
Kile naweza kusema ni kwa kawaida watu tunaona kwamba tunatembea na makaratasi tukiapply HELB, tukiapply KUCCPS. Sasa mimi naona hii muungano ambao inataka kufanyika irahisishe kazi ya wanafunzi. Kwa mfano kule ambapo watu walikuwa high school tayari, KUCCPS iko na hiyo information. Sioni haja nyingine ya kuitisha mahitaji mengine hapo mbele niweze kupata funding. Hiyo ni changamoto ambayo imepatia wanafunzi shida sana. Jambo lingine ni kwamba KUCCPS wakati mwingine inaweka wanafunzi walio na ulemavu katika shule ambazo hazina hiyo uwezo wa kuweza kuwasaidia ama kuweza kukita mahitaji yao. Na pale ambapo kubadilisha shule ni process ndefu sana, maanake inahitaji affirmative action. Mara unaambiwa andika barua ende kwa principal, utoe hapo upeleke kwa KUCCPS. Unapata shule za walemavu ziko chache. Mtu alikuwa anasoma Likoni kule Mombasa, School for the Blind, na nyumbani kwao ni Kisumu. Apeleke barua Kisumu, principal assign, kisha ailete huku Upper Hill iweze kutiliwa rubber stamp ili aweze kupewa shule nyingine. Hiyo ni shida nyingine. Pale pia kwa career guidance kuna shida. Maanake kuna mwanafunzi katika chuo kikuu pale alikuwa na uwezo wa kufanya medicine, na sababu yeye ako na physical disability anatembea kiyumbayumba. Alipoenda kule darasani, lecturer akamwambia umekuja ukishapiga sherehe sasa ndio unakuja darasa langu nisikuone hapa. Mwanafunzi akaenda. Next time akarudi,
Na alikuwa na Parkinson's ama?
yeah, kind of thing. So kurudi tena akaambiwa kwamba nilikuwa nimekufukuza darasani mwangu. Akaenda akaleta wazazi. So kule kuleta wazazi, walimu akasema kwamba hawezi kufanya hii course. Na unapata kwamba ile kazi ya udaktari wakati mwingine inaweza tafanywa ukiwa umeketi, si lazima utembee. Unaweza patia mtu mawaidha. So kule ambapo kumeletwa kuwekwa kwa pamoja kwa HELB na KUCCPS, kuwe na kule career guidance pia. Maanake ule mwanafunzi ashakuwa discouraged, saizi anafanya kosi nyingine ambayo hapendi. So hapo italeta mambo ya kusoma kwa urahisi. Na kitu nyingine pia Kilemi ningependa kusema ni kwamba hii muungano ikiweza kuletwa, pesa zote za elimu ziwekwe mahali pamoja. Kwa mfano hizi pesa za bursaries ziwekwe pahali pamoja, maanake katika article 93 inasema kazi ya MPs ni kufanya oversight, sio kupeana pesa ama kufanya kazi za serikali, ni oversight. Hiyo pesa ikiwekwa kwa kiti moja itaweza kurahisisha masomo katika nchi yetu. Maanake pale university naona mwanafunzi wa Kisumu akileta bursary check ya huko Murang'a, mwingine analeta bursary check ya huko Makueni, kumaanisha kuna wanafunzi hawapati hizi pesa. So hivi pesa vyote zikiwekwa kwa mahali pamoja itaweza kuleta funding na ilete vizuri. Maanake wanafunzi wako na shida na hii story ya hii funding ambayo imeletwa ama hiyo kukutanishwa, sababu hawana trust kwamba pesa zitawafikia kweli ama usaidizi itafika kule shuleni ama hapana.
Naam, asante sana. Daktari, tunavyozungumza tunajua kwamba education is supposed to be an equalizer. Na hata wakati ambapo tuko pale vyuoni au katika vyuo vya kiufundi, kila mtu ana mahitaji yake tofauti, na anavyozungumza hapa Kirui, kuna baadhi ya wanafunzi ambao wana mahitaji maalum, wana ulemavu, lakini si kwamba ni ulemavu wa kiakili, ni physical, na wanaweza wakafanya vitu kama vingine, kwa mfano kama ni udaktari au kozi nyinginezo. Na mwalimu pale Amunga alizungumzia kwamba tunahitaji kufund faculty, vitivo tofauti tofauti. Sasa hapa tunapoangalia hata vyuo vyetu vikuu, unadhani kwamba vina miundo msingi ya kutosha ya kuweza kuaccommodate hawa ambao wana mahitaji maalum?
Yeah, kwanza pole sana Kirui kwa kuwa na mwanafunzi ambaye hawezi akaingia course ile ambaye anataka, sababu kwa kikatiba disability si lazima iwe physical. Hata kuna mtu anaweza kaa tu hivi lakini ako disabled. Kuna disability za aina mingi. Ile iko physical ni ile tunaona, na kwa hivyo haifai kufanya mtu kama anaweza ona ama asome na braille ama nini azuiliwe kufanya ile kosi anayotaka. Lakini nikirejea swali lako Kilemi, ni vizuri serikali iangalie mambo ya KUCCPS na TVET, sababu KUCCPS hii inasaidia professionals, lawyers, doctors, ina ile mlengo ambao inakuwa inaelekea. TVET iko hands on, Na tumeelezwa vizuri sana na one of the students here, ni hands on courses. Kwa hivyo mimi nikiangalia mambo ya funding, singependelea zote ziwekwe pamoja, lakini naungana na mambo ya bursary. Bursary ni kweli inafaa kuwekwa kwa chondo moja, ndio at least ipatie kila mtu, lakini tuna changamoto kubwa sana hii nchi yetu. Mambo ya TVET, mambo ya pesa mahali iko, watu wanaanza kuleta ubinafsi, ukabila, unajua nani nani mama yako, nani baba yako, ulisomea wapi, vitu kama hivyo. Kwa hivyo wale ambao wanyonge, ambao hawawezi wakaweza kujitetea, unapata hawana nafasi pale. Na kwa hivyo mambo si merging ama kukosa kumerge. But mimi kulingana na maoni yangu na kama mwalimu, singependelea to merge mambo ya universities, higher education na TVET. Sababu mahitaji yao ni very different. Na unajua wakimerge, this is what is going to happen. Kama watamerge tutaanza vita. Vita watu kutoka chuo kikuu, sisi tunapata kwa department, like I'm in the department of sociology and gender studies. Niko kwa gender. Watu wa education wanataka mambo pesa yao, watu wa law wanataka pesa yao. Na unajua university ikiwa pale juu inaletewa pesa kidogo, kabla ikue igawiwe kila department, unapata hata hazitoshi. Kwa hivyo mimi kulingana na maoni yangu, singependelea serikali ambao watu wanakaa chini wanajua vizuri sana HELB imesaidia hii nchi. Sisi wenyewe tulisoma na HELB na vile ilikuweko, shida gani? Nauliza watu wale wako allowed the presidency, shida gani HELB ilikuwa nayo? Kwa sasa unapata mtu anaambiwa anapewa kuna hizo tiers ambao wameleta, sijui wewe unawekwa sijui tier 1 sijui what. Hizo ni vitu ambazo zinatatiza wanafunzi, sababu hata wakijaza mtu ajui ajiweke tier 1, ajiweke tier 2, ajiweke wapi. Kwa hivyo tungetaka kitu, education ni kitu muhimu sana na ni kitu kidogo sana. Nchi ambayo inafaa inataka kugrow inafaa ilete mambo ile inaeleweka na kila mtu. Si mtu akiwa pale anajaribu niweke hii niweke hii. Jambo ya mwisho, mambo ya career guidance. Wanafunzi ambao wako saa hii grade 10, wanaenda mpaka ile grade waende university, na wale wako junior secondary saa hii, ningewauliza wazazi, sababu kwa sasa tunaona serikali bado iko na maneno yake hapa na pale, haieleweki. Mtoto ni wako. Kwa hivyo kama mzazi, wewe ongea na mtoto wako ujue angetaka kuwa nini, ndio mwanze kuangalia atakuwa nini, ndio akifika pale kwa kujaza anajua tulikuwa tumeona naweza kuwa engineer, naweza kuwa lawyer, naweza kuwa dressmaker, naweza kuwa architect. Anakuwa na nafasi kama nne ama tano. Usikuwe tu unasema mimi nataka tu kuwa daktari na ikikosa je? Na nataka kuwa mwalimu na ikikosa je? Nataka kuwa mwanahabari na ikikosa je? Kwa hivyo unafaa we kama mzazi uguide mtoto wako, na wale ambao wako na hiyo kibali ama wako na hiyo talent ya guidance and counseling, mentorship, ni vizuri waende pale katikati. Na sitaki kuingilia hiyo swali sababu pia hiyo inahitaji funding. Sababu kama kuna mambo ya mentorship haiwezi kafanyika bure. Mentors, they are not Red Cross members, na si ati naangalia watu wa Red Cross kama watu ambao hawaelewi vile wanafanya, lakini lazima wale watembee, waweke mafuta gari zao na kila kitu.
Naam.
Kwa hivyo iko shida. Mimi singetaka kudanganya wananchi ama niambie watu ni vizuri kumerge. Hakuna uzuri hapo, sababu tutaleta pesa kwa chodo moja na kutakuwa na ugandamizi, kutakuwa na binafsi na tutapata njia ya corruption. Sasa utapata ile ofisi ambayo inaletwa hiyo authority. Sasa hapo kutakuwa na small gods ambayo watu wanaangalia wanasema wewe umetoka hapa, na tutakuwa na shida mingi sana. Ukiangalia ni authorities wakimerge waseme ati sasa kama lawyers lazima waangalie sijui doctors, hiyo ni kuwaingililia. Wacha professionals wafanye kazi yao, serikali na pia Commission of Education, Higher Education wafanye kazi yao, kila mtu afanye kazi yake. Lakini ni mambo ya pesa tunaongelelea hapa. Hii ingine hata wakimerge wanaweza merge, lakini pesa zikianza kuwa kila mahali hivi ama no, ikiwa pamoja itakuwa na tatizo.
Itakuwa ni tatizo.
Lastly, systems za Kenya, we are aware mara mingi huwa zina fail. Sasa Tukimerge KUCCPS na tumerge TVET na system zianguke, itamaanisha education yote ya Kenya imeisha. Na kwa hivyo mimi, sababu hatuja develop, hatujaenda Singapore bado, bado tuko barabarani na unasikia pesa imekuliwa kwa barabara. Sasa mimi naomba tusifanye mambo ya kuunganisha hii kitu mpaka tufike pale kikomo.
Haya.
Yes.
Asante. Wacha tuelekee Turkana tusikie wakazi wanasemaje kabla sijarejesha hapa studioni kwa kauli za mwisho mwisho. Tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Kitio Mika. Kitio, habari za sasa Turkana kukoje? Wananchi wanasemaje kuhusiana na huku kuunganishwa kwa KUCCPS, TVET funding na hali kadhalika HELB chini ya mamlaka moja?
Naam, asante sana mwenzangu Andrine Kilemi. Bila shaka niko katikati ya mji wa Lodwar na hapa nyuma yangu ni wanafunzi tumeweza kukutana na wao kuweza kuzungumzia swala hili la mchakato mzima wa wanafunzi kutoka vyuo vikuu na vile vile vyuo anuwai, zile TVETs pamoja kuhusiana na mchakato mzima. Wacha tuzungumze na wao wakaweza kudadafua mengi zaidi kuhusiana na swala hili. Moja kwa moja, pengine tuanze na wewe, jina lako ni nani na swala hili je, unaichukulia namna gani? Unaona kwamba wanafunzi elimu yao itaweza kuimarika zaidi endapo bodi moja itakayosimamia vyuo hivi na masuala mengine ya vyuo vikuu?
My name is Desmond Kono, Turkana Youth Leader. I want to endorse or rather welcome the idea of government to merge together KUCCPS placement, the TVET management, and KMTC operations, or rather management, to come into one department. As you all know, our TVETs have suffered a long period of marginalization due to lack of school fees. And therefore, we welcome the idea of government to centralize the management of those funds into one department. But one thing we need to ask the government, we need to ask the government to include all the leadership of youth, or rather student leaders from all the counties, to be part and parcel of the management of that department that will be government want to form. Thank you.
Asante sana. Pengine songana na mwanadada hapa hivi Andrine. Wewe ni mwanadada na vile vile mwanafunzi. Je, swala hili ama swala hili la elimu kuhusisha mchakato mzima wa elimu kuja pamoja, je, unaichukulia namna gani?
Kwa majina naitwa Lavenda Enai. Mimi ni mmoja wa viongozi wa wanafunzi Turkana County. I'm the CEO of Turkana KMTC Student Association. Ningependa kusema ya kuwa ninaunga mjadala huu kwa sababu sisi kama wanafunzi wa KMTC we have never received any form of HELB loan. Vile wameweza sema hii HELB loan itaweza saidia wanafunzi pia wa KMTC. Tunashukuru, na pia tungependa wale ambao wanatengeneza hii mkutano ama hii mjadala, hiyo komiti ambayo wataweza kuweka, at least we have students from student leaders, hata kama ni moja moja kwa kila county, ambao jua wao ndio wanajua shida zenye sisi tuko nazo mingi, ili wakiwa huko waweze kuwakilisha shida zetu mingi mingi. Asante.
Na asante sana. Pengine sogea hapa hivi, wewe majina yako na wewe binafsi, je, unachukulia mpango huu itakuwa namna gani? Unaona italeta changamoto zaidi ama itaweza kuimarisha sekta ya elimu katika taifa letu?
Kwa majina naitwa Ekal Loketo, kiongozi wa wanafunzi. Ningependa kuunga hii mjadala mkono kwa sababu one of the benefit that inclusion of all these institutions together, one, student from KMTC and TVET who have been sidelined for the most of the time will benefit more than even the university students, because they have been sidelined to such a manner, not even included as students. Number two, it will also reduce the cost of administration from the government. There will be no spending a lot of resources in one side. Hiyo resource yote itawekwa pamoja na it will fund one body, which itarahisisha pia serikali kwa administrative. Pia costive, which I've said.
Naam, asante sana. Pengine zungumza na wewe ni nani? Naona umepiga luku nzuri kabisa. Majina yako ni nani na wewe binafsi unachukulia namna gani swala hili?
Thank you, Kitui, and the members of the Fourth Estate. My name is Oliver Eo Yehai, the chairman of Turkana Central Constituency Student Association for those in polytechnics.
Colleges and university within the Turkana Central environment. May I take this opportunity to welcome the proposal by the government to centralize these funds and also the placement services headed by the KUCCPS and the HELB loan into one form of the department. We know that there are many pros than cons. That is the positive aspect that comes with it. One of it is reducing the spending aspect by the government by decentralizing this form of funds. And the second positive is that many, many students, especially here in Turkana Central, for those studying in Bishop Mount, LVTZ, that's Lodwar Vocational Training College, and also HIRATS and ATTI will benefit because as we speak right now, they are not benefiting. It is our belief that if these funds are get centralized in one place, it will reach everywhere of the country, and here in Turkana Central, it's exception. And another thing is also, I'm posing a question to the government. There was a debate that was earlier brought into the limelight about why can't we centralize all our funds, education funds, into one pot of the board, likes of bursary, likes of CDF, likes of the governor's scholarship, likes of the president's scholarship. Why can't we put all these funds into one pot and distribute it accordingly to all the vulnerable, or rather the right people that needs these resources? I think that debate should also be bandwagoned with this debate, and we are very, very ready to propose our, whether we will propose or rather oppose it. So we are in unison, or I personally, and with Turkana Central students, we are proposing and we are welcoming this idea of government putting all these HELB loan and KUCCPS together so that it can benefit students, especially here in Turkana Central.
Naam, asante sana Andrine Kilemi. Bila shaka ni wanafunzi na viongozi, baadhi ya viongozi wa wanafunzi kutoka kaunti hii ya Turkana wameweza kudadavua mengi zaidi kuhusiana na swala zima hili la elimu kutoka kaunti ya Turkana, hususan hapa mjini Lodwar. Nikiripotia TV47, mimi ni Kitio Mika, kwako mwenzangu Andrine Kilemi.
Asante sana Kitio Mika kwa kuzungumza na hao ni wanafunzi kutoka eneo hilo la Turkana, na kauli yao ni moja tu kwamba baadhi wanakaribisha pendekezo hilo la serikali, lakini wengine wanasema kwamba huenda ikazaa au ikachangia katika matatizo zaidi. Na hapa studioni, mtazamaji, sasa tunamalizia malizia mdahalo wetu, na labda kwa kupata kauli za mwisho mwisho, Mwalimu Wamunga, labda nikianza nawe, iwapo leo pendekezo hili litapitishwa, ni kipi ambacho ungependa kifanywe, kitu kimoja tu na ambacho kitasaidia katika kuhakikisha usawa wa elimu?
Asante. Singependa upitishwe.
Ungependa ipitishwe kabisa.
Kwa hivyo singependa upitishwe kwa maana tumesikia hata kutoka kwa mtaalam, mhadhiri wetu ambaye yuko hapa, ambaye hata alikuwa kwa ile Presidential Working Party, which was a very important organ ambayo ilikuwa inatupatia mwelekeo. Na tunapopata washauri kama hawa wakitushauri kwamba jambo kama hili litaleta changamoto nyingi sana kwa wananchi wa Kenya na kwa wanafunzi wenyewe. Kitu kinachonishangaza hata ninaposikiza wale wanafunzi, na nimesikiza Bwana Kirui pia hapa akiongea, wengi wa wanafunzi wetu wameingizwa siasa. Huwa mara nyingi they don't interrogate an issue. They look at it, unasikia wale wanaongea pale wanasema sasa inatakana ifike mahali pia sisi tuweke katika hiyo harakati, we be part of it. Yaani wanaangalia ile cheo wanaweza pata, wanaangalia ile kitu kidogo watapata ndani ama ile handout.
Imagine.
That's the biggest problem we have even with our university students ambao wengine tuko nao hapa. But the issue that me I want to say is interrogate it further. Jiulize kwa mfano, mambo haya ya fund, tumesikia fund mara ngapi hii Kenya? Uwezo Fund, sijui nini fund, sijui Hustler Fund. Hizi vitu zinafika wapi? Huwa zinaenda wapi? Kama Wakenya tujiulize, mtu anapoanzisha hivi vitu huwa anaanzisha kwa majukumu gani? Watu wangapi kabisa hii Kenya wanaweza sema wamehusishwa katika vitu kama hivyo vya Uwezo Fund na wakafaulu, wamepata hivyo vitu vya Hustler Fund? Vingine ni vitu vya kisiasa. But we have to depoliticize our education system. Education system lazima iundwe na wana falsafa wa elimu, sio wanasiasa.
Naam.
Na hivi vitu vyote ambavyo tunaongelea sasa hivi, proposals ambazo zinaenda bunge nini nini, ni wanasiasa wanajaribu kuongea. Lakini mimi nitaunga tu mkono jambo ambalo madam amesema pale, mhadhiri, kwamba hatuwezi kuweka vitu hivi vyote pamoja. Hata wakijaribu, sheria ya Kenya haitakubali. Hata wakienda kotini, yule atakaenda kotini, the unique functions of HELB, unique functions of KUCCPS, unique functions of TVET, and the way TVETs work, even the laws of this country, if such a thing is passed, hazitakubaliana. Utaona wamesema waenda kotini na mambo ile limesimamishwa.
Naam.
Lakini ukweli ni kwamba sisi kama Wakenya, kitu muhimu ni kwamba tunataka watoto wetu wasome. Na nyinyi wazazi na nyinyi wanafunzi pia, mnaposikia proposal kama hii ikitokea, have enough time to do your research before you even comment.
Okay, asante.
Yeah.
Daktari, kwa dakika moja moja kila moja, maanake naona muda unatukimbiza.
Mimi singetaka iunganishwe. Number one, tutakuwa wafungwa wa kisiasa, political captives, sababu hiyo itatumika kama njia ya kureward cronies and loyalists. Number two, ita increase corruption, sababu billions billions of money zikiwekwa pamoja itakuwa target, major target corruption entity. Number three, universities zitalose kitu tunaita independence, autonomy ya university, because they will be controlled by government priorities. Zile za government ndio zita control. Last one, the system failure risk. Hiyo nilisema hapa, sababu system mara mingi tumepata system iko chini, iko juu. Wakati itaenda chini kabisa, it means the entire education financing system ita collapse yote. Kwa hivyo mimi singeunga mkono. Na asanteni sana, na Wakenya ni vizuri tusome hiyo bill, na pia watoto wetu wale wako shule, the students, tafadhali read that bill, na ikiletwa na mtu yoyote ndio muiunge mkono, na akileta pesa mjue hiyo ni kitu ambayo itakuja kuwakandamiza maishani mwenu, hata kama sio wakati huu, watoto wa watoto wenu watakuwa na shida. Kwa hivyo tuangalie mambo ya baadaye.
Naam. Asante. Kirui, kwa kumalizia?
Na ningependa kumalizia kwa kusema tayari HELB iko na shida. Pia KUCCPS iko na shida kuplace wanafunzi kwa kosi ambazo hawataki kuzifanya. Hizo shida mbili zikiweza kukutanishwa ni shida zaidi. Kile ningeweza maybe mawaidha naweza pia serikali ni kwamba tuwe na consultative approach ili tuweze kufikia ile mahali ambapo naweza sema ni kitu nzuri. Bila hiyo consultative approach haitawezekana, ila mimi naunga mkono na ni kitu nzuri.
Okay. Cecilia?
Unajua kila kitu ni learning process. Yes, sisi wanafunzi, we are not very concerned about how they're going to merge everything. But in an engineering perspective, when something is failing, reason haikuangi moja. Kuna reasons main na kuna assumptions pia. So, delay of funds only means one thing. Hakuna pesa ya kupea wanafunzi and we have to buy time. And then through that, now you bring something new ya ku merge the institutions. So kitu naweza penda waangalie ni, are we getting enough resources? Tuna acquire aje hizi resources so that we can have enough for us, for the universities, for even CBC yenye bado inasumbua. Yeah, so that is my take.
Asante. Scholar?
Kwa maoni yangu ni kulingana na SDG goals, quality education. Tukiunganisha hizi vitu zitakuwa bado zinaendelea kuungana na quality education. Are we still standing with the SDG goals? The other thing ni career ni personal. Career is personal. Funding even in HELB is personal. But will this process favor the person? That is my greatest question, which I don't think it will at the end of the day. With all the input, at the end of the day, I'm looking on not just the input, but the output of the whole system. System itakuwa down, system itakuwa up, na mtu binafsi ataweza kuwa na any benefits in it.
Naam, asante sana. Huyo ni Scholar Odhiambo, mshauri wa ukuaji na taaluma. Vilevile amekuwepo Mwalimu Peter Amunga, ni mtaalamu wa masuala ya elimu, Daktari Julia Shege ambaye ni mhadhiri Chuo Kikuu cha Nairobi, Cecilia Wanyeki ambaye ni mwanafunzi Chuo Kikuu cha Kabete, na vilevile Collins Kirui ambaye ni kiongozi wa wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Nairobi. Labda nisome jumbe moja hapa. Mwalimu Kevin Okello anasema serikali inataka kuconsolidate them so that they can steal money for campaigns. What is the fate of the current staff? Will they be absorbed in the created authority? We do not know. Haya, asante sana. Vilevile namuona hapa Daktari Abisai Wekesa anasema anafuatilia, anasema kuunganishwa kwa mamlaka moja hakutasaidia bali kutazaa changamoto zaidi. Mtazamaji, zidi kusema nasi. Kumbuka lile swali letu la siku ambalo tuliliweka pale mtandaoni bado lipo na tutakuwa tunazidi kutagusana nawe hata zaidi, lakini mitandaoni. Kwa sasa utaniruhusu nipunge unyunyu kidogo. Mwendo wa saa 7 juu ya alama nitakuwa ninarejea papa hapa kwa taarifa zetu za saa 7 mchana. Nimekuwa wako Andrine Kilemi, kwa heri kwa sasa.